Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, mrembo kutoka nchini Uganda ambaye makazi yake ni South Africa, au sio?
South Africa SA.
Anatafuta pesa kule,
Yupo kule anacheza na masaa 24 tu yeye.
anacheza na masaa 24. Zari anasema kwamba duniani hapa kila mmoja amepewa masaa 24 tu. Kwa hiyo inabidi kuyatumia vizuri masaa yako ili usije ukamlaumu mwingine. Ndio maana mambo ya broko haya watu wanatembezeana mpaka broko kwa sababu mtu unakuta ameshindwa kutumia masaa yake vizuri. Kwa mfano Akothee amembroko Zari, huenda ni kwa sababu ameshindwa kuyatumia masaa yake 24 vizuri.
24 ya. 24 fresh kweli.
Anataka support ya Zari. Na Zari huenda yeye hatakagi support ya mtu yoyote, anapambana mwenyewe.
Anapambana yeye mwenyewe.
Kwa hiyo anaona mbona huyu sasa kama anaonekana kunilaumu na nini. Kwa hiyo wakatembezeana wote bloko. Kwa hiyo
Lakini urafiki sometime kusapotiana inafaa pale mtu mwenzako amekwama.
kweli kweli
Yaani unajua kwamba alichokuwa amemuomba kwamba ni kumtumia kwa watu anaposti labda hata mara moja moja kwamba mfollow ni nini, nenda ana biashara hii inaisha, umeona.
Ya kweli
Lakini sasa unakuwa sio urafiki, unakuwa ni urafiki wa kinafiki. Kama mweze kusaidiana, mtu huyu mwenzako rafiki yako ana shida, sio kama amekomba pesa, amekomba tu umsupport ya umsupport kwa kupost tu ya biashara yake.
kweli support yeah.
Inaisha. Hata kama ikaa siku mbili tatu afu kaifuta ile posti fresh, umeona, washaiona.
Tayari watu wameshaiona
Sio vizuri sasa unakuwa unamkaushia kiasi kile. Ndio maana Akothee akasema ya nini kujipendekeza.
akapiga block.
Na yeye Zari akatoa taarifa, unajua kinachoendelea huko bana, Akothee amekuwa unfollow. Ni ikabidi a reply the same answer. Kwa majibu yakawa yamefanana.
Kweli. Sasa ukiachana na hayo mambo ambayo yanaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, e bwana, tunafahamu kabisa kwamba Zari bwana, kwanza si Zari, Diamond siku za hivi karibuni ametangaza bwana kwamba ndoa ni hivi karibuni, na jana pia niweza kumuona hata Sallam SK aliweza kufunguka kwenye moja kati ya live ambayo jana alikuwepo, alikuwa anaongea na jamaa fulani hivi CEO wa lile kinywaji la sijui Brea sijui ni nini.
Diamond. Yeah. Sallam SK pia amesisitiza. CEO wa Beria.
Yule jamaa Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba jamani, ukweli uko hivi, Diamond anaoa mwaka huu.
Yeah.
Diamond anaoa mwaka huu, na akasema kwamba Diamond mwezi wa 8 anaenda kutoa mahari. Maanake ni the same same kitu ambacho alikizungumza hata mkuu wa mkoa mstaafu wa Dar es Salaam ambaye ni Paul Makonda alisema kwamba Mama Dangote, umenipa kazi nzito sana, kazi ngumu, lakini nakuhakikishia kwamba mwaka huu Diamond Platnumz mwezi wa 8 ataenda kutoa posa au mahali.
Mkuu wa mkoa mstaafu. Posa.
Si tena posa, ni mahali kabisa.
Sio posa, ni mahali kabisa.
Maanake mambo ya posa na nini wameshamaliza, au sio?
Shaisha kabisa hayo.
Mambo ya kupeleka barua na nini zimeshaisha. Kwa hiyo baada ya sasa ya Diamond kuzungumza hivi, manake sasa hivi tunaanza kuona vituko vituko vingi kutoka kwa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady.
Vingi.
Unajua watu wengi pale awali walitegemea kwamba Zari ndo atakuwa mwanamke ambaye ataolewa na Diamond.
Yeah.
Hicho kitu watu wengi kabisa walikuwa wameelekezea huko akili zao.
Kwa Zari mara
Lakini sasa hivi mwanamke tumefichwa, hajulikani kwamba ni nani ambaye anaenda kuolewa.
hajulikani. Yeah.
Si Zari, si Tanasha, si Hamisa, si Wema, si Jihani, si wala nanilii Zuchu.
Zuchu.
Mwanamke ni hajulikani kabisa. Ndio maana hata Originalist leo ameweza kusema kwamba jamani, mwanamke anayeolewa Jihani pamoja na Zuchu sio, na wale wengine wote ambao mnawafahamu sio.
Na wale wengine wote mnaowafahamu.
Mimi nitakuja niwaletee exclusive, tutakuwa tunasubiria na sisi tutawasogezea, kama itakuwa ni ya uongo, kama ni ya ukweli tutakusogezea. So baada ya Diamond kutangaza vile, kutangaziwa, kwa sababu yeye mwenyewe kutangaziwa vile na washenga wake, mambo vituko vituko kwa Zari vimekuwa ni vingi.
Yeah. Yeah.
Jana tuliwasogezea video moja hivi ambayo alikuwa anakatika sana, katika sana, kata mauno sana.
Anacheza. Oh. Hizi taarifa zitakuwa zimeshamfikia naye Zari.
Akasema kwamba mwezi wa nali kuanzia karantini ilipoanza mpaka sasa hivi kaongeza kilo 6, na akasema mwishoni mwa mwezi wa 8 atakuwa tayari ameshapunguza kilo 3 mpaka 4.
Yeah. Kwa atakuwa
Wakasema ameenda hizo kilo 3 mpaka 4 zimeenda wapi? Watu wakaanza kusema kwamba utakonda sababu Diamond stress zitakuwa ni nyingi, Diamond anaoa anapeleka mahali mwezi wa 8.
ya mastresi kwamba mwezi wa 8. Kwamba huu mwezi wa 8 anajitahidi sana zipungue 3 mpaka 4. Unajitahidi kwa kipi?
Kwa kipi?
Umeshindaje kujitahidi
Manake sasa hapo amisha wawai watu kwa mbele, amisha watangiza kwamba endapo atakonda.
kwamba endapo msiulize labda kwenda kwa mawazo stress kaukawai, yani ka overtake. Tunasema ka overtake, yani gari mbele, kwamba Mkiona nimepungua, ujeni rudini kule nyuma nishawahi kupost kwamba nimenenepa sana kwa sababu ya karantini, kilo 6 zimeongezeka, 6 kg zimeongezeka, kwa hiyo sasa itabidi nipungue. Na wakia mwezi wa 8 huu nitapunguza kilo 3 mpaka 4. Kumbe wakati huo sasa watu wakasema, watafiti wa mambo wakasema kwamba huyu hapa anataka overtake gari, kwamba akikonda kashasikia Diamond mwezi wa 8 anaenda kutoa mahali na haijulikani ni wapi.
Watafiti wachunguzi. Ni wapi? Ni nani?
Unajua mwanamke ya huwa tunapenda kusema kwamba mwanamke au mwanaume huwa anapenda kuona umebaki umeachana uendelee kubaki single.
Ni lini? Kweli. Kweli.
Umeona? Sasa atakapomuona afu anakuja ni kisu kikali, lazima ulie.
Pini hatari.
Hata kwa mfano tukimchukua tu na Jihan, unajua Jihan yeye ni shombe shombe, naye pia sio Mtanzania, si anatoka huko Middle East huko, si ni wapi huko Afrika, si Middle East ni Mashariki ya Kati, si ni Warabuni huko nahisi, sio Afrika, ni Lebanon, si ni Afrika, yani nchi hatuelewi bana. Unajua nchi mataifa ni mengi. Hata kama unajua ni kalembo fulani kazuri, unajua asa endapo Zari atakaona hata kama ni kale, lazima aumie, lazima aumie.
Changanya changanya shombe shombe fulani vya amazing.
Kwa hiyo hata anaweza akapromoka hata kwenye hizo kilo 3 4 akashuka hadi 10, akajikuta amebaki hata na kilo anazidi tu kuisha. Zari amekonda si nini. Unajua mimi naamini kabisa Diamond akioa kuna wanawake watatoka mtandaoni. Kuna wanawake wakina Zari.
Kwa mfano
Zari, yani mimi naamini kabisa Zari anaweza kaamsha timbili lingine. Kwa sababu Diamond atafanya concentration ile ya watoto itapungua tena kwa sababu atakuwa na mwanamke. Umeona? Kwa hiyo atakuwa anafukuzia katoto kingine tena katano. Umeona? Kwa hiyo Zari anaweza akaja na kesi zingine za kwamba si children support, si vitu kama vile. Umeona? Atakuja na zile kesi tena. Sasa hivi unaona uko busy, unajifanya fanye mtoto. Kwa hiyo yani cha msingi mimi cha kumshauri Diamond, hizi kesi kuepuka, yani aweze kuziepuka. Ajitahidi sana wale watoto aje akusanye sehemu moja. Yaani aje awachukue, akishaoa tu achukue watoto wake waje watakwenda kwa mama mara moja moja likizo, yani likizo wanaenda kwa, lakini sasa hivi wananilie watulie. Yaani aoe afu alete watoto wake. La sivyo kesi zitamwandama.
Wote. Na ndo hata mkuu wa mkoa pia alipendekeza hilo swala kwamba endapo Diamond ataoa, manake wale watoto wote inabidi awalete nyumbani.
Yeah.
Awalete nyumbani, akae nao wote ili asije akapata lawama.
Kweli.
Unajua hapo ndo mwanzo wa kuanza kulogana.
Yaani ndo mwanzo waganga wanaanza kutembea sasa hapo. Unatumia hata jini, unatumia hata ndoo inakufuata tu nyuma. Ndoo inakuja, wewe ndoo simama, Mondi inakuita hapo mpaka utakata moto. Kwa Mondi bana, of course nitakuwa afanye hivyo, na japokuwa wanasikia kwamba sheria ya Kenya mwanamke kumpeleka mtoto kwa babake hadi afikishe miaka 18.
Miaka 18 ya.
Kwa hiyo sheria
Ndio maana Wakenya wenyewe wanasema, yani huyu mtoto ni kwetu yani.
unaweza akachukuliwa hivi hivi. Kwa Diamond ajitahidi sasa, kama la sio mtoto miaka 18 unajua ni anakuwa ni mtu mzima. Inabidi sasa ajitahidi sasa kumweka karibu, au anaongea naye anafanyeje, kwa sababu akiamua kumpotezea mpaka miaka 18, kwa sababu wengine
Mingi alafu Na uwezo ukajua pia roho ya mwanamke mpya.
ikoje
Kwamba je, atakubali watoto wale aendelee Diamond kuwahudumia?
watoto wote wale. Huenda kabla hajamfuata alimwambia, unajua mimi bana nataka nioe, lakini na watoto unajua kwamba unajua mimi nina shule, nina sio watoto, nina shule kabisa.
Wanabadilikaga wanawake.
Nikakusanya hapa ni hatari. Kwa hiyo inabidi ukubaliane na watoto wangu. Huenda akakubali masharti kama yale kwamba atawalea vizuri, lakini hapana.
Kweli. Kweli. Vizuri. Bila roho mbaya.
Wabaki tu kwa wazazi wao. Wabaki kwa wazazi wao Sio vizuri.
Wewe ndio ulivyoamua.
Unajua wanawake wana roho za ajabu. Shangaa Diamond ameenda kupiga show, hata ameenda hata Canada kupiga show kule.
Watoto wanashinda njaa.
Watoto wamebaki pale nyumbani wanachezea, kila mtu unakuta ameshachezea pini. Yaani damu tu yani pale, sio vizuri kikweli.
Kweli. Alafu watoto si ndio ile mama wa kambo?
Inabidi tu ya mama kambo.
Si mama wa kambo aga ni hatari.
Hatari sana. Mama kama za kukuwekea hata uji sikioni wa moto. Au akakuwekea kwenye kiatu na akamwambia vaa hicho kiatu. Anakuminia uji kwenye kiatu, hapo anakuambia vaa hicho kiatu. Nitakupiga hao, yaani ni hatari sana. Ikiwa hata chai ya moto sikioni au puani. Inapitisha baadaye mdomo inapitisha puani. Mwisho wa siku unakuta Nillan amekauka.
Ni hatari.
Ni hatari sana. Zari bana ameamua kuovertake gari kwamba atapungua kilo 3 mwezi wa 8.
Mwishoni mwa mwezi wa 8.
Wakati kwa nini aseme mwezi wa 8?
Kwa nini nasema mwaka huu?
Kwa nini aseme mwezi wa 9? Kwa baada ya kusikia Mondi mwezi wa 8 anaenda kutoa mahali, ameshatangaza atapungua kilo 3.
Ako overtake.
Mambo ni mazito sana isee. Kwamba kisha Diamond akienda kutoa mahali atapungua kilo 3 mpaka 4. Zari wana pole ndugu yangu. Waganda watakuijia sauzi kumekonda.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.